This is BMTV online channel.
Niliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Muhambwe lililo katika wilaya ya Kibondo mkoa wa Kigoma kwa tiketi ya chama cha NCCR Mageuzi kwa mwaka 2010 mpaka 2015. Na kabla ya hapo, kwa wale mnaofuatilia siasa, niliwahi kushika na nyadhifa mbalimbali. Mnafahamu kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi. Ni mwaka ambao wananchi wanapaswa kuchagua viongozi wao kama ambavyo katiba yetu inaeleza kwamba mamlaka ya serikali yanatokana na wananchi na si kitu chochote kile. Kwa hiyo nimewaiteni ili mjue hatima yangu, wananchi wa Muhambwe wanasemaje kuhusu mimi na kadhalika. Sasa jambo la kwanza kabisa ni kwamba nilijivua wanachama wa NCCR Mageuzi miezi kadhaa iliyopita, nikajiunga na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na nilijiunga na Chadema kwa sababu ndio chama ambacho kina misimamo kama ya kwangu. Tumeshuhudia wanasiasa wengi sana wakiunga juhudi, wakitoa sababu mbalimbali za kisiasa, lakini ukizitazama sababu zile za watu wote wale wanaohama vyama vya upinzani au wanaohama Chadema, unagundua kwamba wanahama vile vyama kwa ajili ya kusaka tonge tu, hakuna sababu yoyote ile, kwa ajili ya kutafuta maisha. Sasa Mwalimu Nyerere alisema kwamba taifa ni lazima liwe na watu ambao watakataa kusema kila kitu ndio bwana mkubwa. Lazima kuwe na watu jeuri kwenye nchi. Hata Magufuli mwenyewe asingekuwa rais kama kusingekuwa na upinzani imara. CCM walimchagua Magufuli baada ya kupima kwamba anaweza kujaribu jaribu kupambana na upinzani. Kwa hiyo ni lazima akubali sasa kuturuhusu. Mimi nilikuwa kimya, sio kwamba nilikuwa sina cha kusema. Ametuzuia miaka 5 kufanya mikutano ya kisiasa. Toka miaka hiyo wanajua walioyafanya kwenye uchaguzi, hatujawahi kuwashukuru hata wapiga kura wetu. Sasa waruhusu atuache tufanye siasa na wananchi waamue wao. Viongozi na wabunge hawataletwa na polisi wala dola wala JW wala nani, wataletwa na wananchi. Lakini la pili ambalo nilisema kwenye hilo ni kwamba tunahitaji vijana na wanasiasa ambao kwanza hawayumbiyumbi, hawawi na rangi hatuhitaji wanasiasa vinyonga. Nimetoka NCCR Mageuzi, sasa hivi mkiangalia hawaeleweki, wako blue au wana rangi ya kinyonga ya CCM. Mara sijui rais atatupa majimbo, mara tunataka majimbo, hatupewi na rais, majimbo tunapewa na wananchi. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na wanasiasa ambao wanasimamia misingi na kanuni za nchi. Kwa mfano, bado tunahitaji wabunge watakao kwenda bungeni kutetea nchi ipate katiba. Hatuwezi kuwa nchi nzima tuna vijana ambao wanashinda wanalilia kujipendekeza, wewe wakuu wa mikoa, wewe wakuu wa wilaya, anaongea hiki, anashinda anafutafuta viatu vya nani. No, tunahitaji, nchi hii ina mambo mengi ya msingi. Tunahitaji sustainable development, maendeleo endelevu. Leo rais watu wanamsifia amenunua ndege. Tuliwahi kuwa na ndege zaidi ya 11 kwenye nchi hii. Zile ndege ziliisha, watu waliziuza, watu walizibinafsisha kwa sababu ya katiba mbovu tulionayo. Leo inajengwa reli, lakini hii reli ya Mjerumani iliwahi kuwa kubinafsishwa kwa rights kwa sababu ya katiba hii hii. Sasa tunahitaji tuendelee kuwa na wabunge ambao watakuwa wanazuia vitu kama hivi. Tunaweza tukasema hatuongezi mishahara, hatufanyi hiki, hatufanyi hiki, tumewekeza kwenye miundombinu. Lakini je, ni sustainable? Ni endelevu? Au rais huyu akitoka vinaisha, vinabinafsishwa tena tunaanza upya? Kwa Kwa tunahitaji watu wa kuendelea kusimamia. Kwanza tuwe na katiba nzuri, tuwe na mifumo mizuri ya uongozi ambayo italivusha taifa letu. Tuepuke kuwa na vijana ambao ni watu wa kujipendekeza. Jamani, nchi inafika wapi? Itafika mahara sifa ya kuwa kiongozi ni kujipendekeza kwa watu. Au sio viongozi? Kama anajipendekeza kwa viongozi wa ndani ya nchi, anashindwa aje vipi kujipendekeza kwa watu wa nje ya nchi, kuiuza nchi? Anashindwaje kujipendekeza kwa mabepari? Kwa hiyo niko Chadema kwa sababu ya jinsi ambavyo wanapambana. Hatuogopi ugumu na ugumu ndio sahihi. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo, labda kama mtakuwa na maswali machache, lakini nimewaeleza kwamba nimehama NCCR Mageuzi, nimejiunga na Chadema na nakwenda kugombea ubunge jimbo la Muhambwe, na hakuna mambo ya figisu hapa. Yaani hilo lieleweke kuanzia mwanzo. Hakuna figisu, hakuna sijui kuiba kura, hakuna nini. Atakayefanya lolote lile tutachomoa betri.
This is BMTV online channel.